Usisahau kusubscribe channel yetu.
Fahamu ni kwamba kinachoendelea hivi sasa jijini Dodoma ni mashindano ya Ndondo Cup 2022 ambayo yanakaribia kuanza hivi karibuni, na mimi siku ya leo nimeweza kufika kwenye viwanja vya Nzuguni ambapo inapatikana timu ya Black Stars. Wao ni moja kati ya timu ambazo zimejiandikisha kuweza kushiriki mashindano ya Ndondo Cup, lakini mimi nimeona isiweze kutosha tu kuweza kuwasikia huku na kule, niweze kufika kwenye maskani yao na kutaka kufahamu, je, wamejipanga? Nilipofika hapa niliambiwa kuna wachezaji wengi sana wamepewa majina makubwa ya wachezaji wakubwa wanazoshiriki, hasa wale ambao wanashiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Nimeambiwa kuna Mayele huku, nimeambiwa kuna Dennis Nkane huku, nimepewa majina lukuki, wakina Torres wako huku. E bana, kwema lakini? Safi safi. Kwema. Mbona kinyonge? Nilipofika Nzuguni nikaambiwa timu yenu ni moja kati ya timu ambazo zina wachezaji wana majina makubwa ya wachezaji. Hebu niambie ni majina gani hao ambao mnayo huku?
Tuna wachezaji wenye majina makubwa ni wengi. Kuna Mayele, kuna Sako, kuna Nkane, kuna Inonga, kuna Bakari Mwamnyeto. Kwa hiyo wako wengi na wengi ni maarufu na wachezaji wazuri na hawana shida yoyote kwenye kucheza.
Kwa nini mmechukua wa Simba na wa Yanga peke yake? Au haya majina yamekuja kuja vipi? Kwa nini ni wa Simba na wa Yanga tu?
Tunachukua Simba na Yanga kwa sababu hizi timu ni pendwa. Ni timu ambazo zinapendwa katika jamii na tuzunguka Simba na Yanga. Hao ndio wenyewe kwa nchi hii wafalme wa soka. Kwa hiyo tunachukua huku na huku. Ndio timu ambazo zinapendwa hapa.
Eh bana, ngoja tuongee na Mayele kwanza. Mayele njoo bwana. Mayele mwenyewe yuko hapa. Bana huyu ndio Mayele. Bana huyu ndio Mayele wa Nzuguni. Kwema?
Kwema.
Kafanana Mayele kweli au sio? Kwanza ni nani alianza kukuita Mayele?
Mayele walianza kuniita kwanza wachezaji wangu hapa, maana mshabiki wa Yanga afu nimefanana na Mayele wanasema.
Ndio sababu wewe pia kuweka kiduku kama cha Mayele.
Hamna, yani hiki kiduku kilikuwa kimewekwa tu. Hiki
Tuambie, Mayele hajachukua ufungaji bora na amechukua George Mpole. Wewe kama mtu ambaye wanakufananisha naye, kwanza umejisikiaje kwenye hilo?
Hiyo ni kawaida tu, maana ile ilikuwa ni riziki ya George Mpole. Kwa hiyo kawaida tu.
Wanakuita Mayele kwa sababu unacheza namba moja na kama anacheza Mayele, au wanakuita Mayele wakati wewe ni fullback?
Wananiita Mayele, mimi nacheza namba 11. Namba 11 mimi ndio ninayocheza.
Tutegemee nini sasa kwenye Ndondo Cup?
Kwa hiyo Ndondo Cup waambieni wajipange, maana sisi tunaweka kweli.
Utaondoka goli chache, goli chache. Goli chache ukifunga Mayele, utafunga ngapi?
Yaani tumewaonea huruma sana magoli 5.
Za kwako wewe, goli za kwako wewe, goli za kwako wewe ukitoka nazo kwenye mashindano utatoka na goli ngapi mpaka mashindano yanaisha?
Kuanzia goli 3 hivi.
Mashindano yanaisha wewe unatoka na goli 3?
Yaani kwenye mechi moja kuanzia goli 3 hivi, mtegemee hivyo yani. Amini.
Tunachukua hii Ndondo Cup. Tunachukua sisi Black Star. Wajipange, wajipange, wajipange. Nipo Sako hapa. Na wa mtu.
Ndio Sako.
Mimi ndo Sako mwenyewe. Mimi ndo Sako mwenyewe.
Piga vitu vya Sako.
Wajipange, wajipange, wajipange. Wajipange, wajipange. Mimi ndo Sako mwenyewe.
Kwa hiyo tutegemee goli ngapi ngapi hivi kwenye ligi?
Kila mechi moja goli 2. Kila mechi moja. Najipange lazima nichukue mimi sasa mfungaji bora nichukue mimi mwenyewe.
Kwanza ilikuwaje wakakuita Sako?
Kwa sababu nacheza mpira kama Sako. Na cha kwanza najiamini.
Kwa tutegemee unaweza ukaondoka na mawakala ambao wanakuja kwenye Ndondo Cup.
Lazima niondoke nao, lazima nipate nyumbani wenyewe. Lazima nipate, lazima nipate. Wataniona, wataniona, wataniona.
Malengo yako ni kucheza timu gani? Tanzania au nje ya Tanzania?
Malengo yangu nataka kucheza Simba.
Cheza Simba. Chukua nafasi ya nani sasa?
Pale. Mpaka nicheze na Peter Banda au Sako mwenyewe.
Uhakika.
Uhakika.
Kabisa kabisa.
Sheria yani. Hapingi mtu. Unaamini sasa labda watakuwa wameogopa. Lakini cha kupendekeza naomba waje wachukue. Waje washiriki na wenyewe. Wakutane na changamoto nyingi nyingi na majina kama yote. Akina Sako, akina Mayele, waje wakomae nao, pambane nao kama wanakweli wanajiweza.
Okay. Wewe unatamani kuanza na timu gani?
Mimi hapa timu yote itakuja mbele yangu, mimi naanza nayo tu. Sichagui timu.
Ogope timu yote, ije timu yote.
Hakuna kulefti.
Hakuna kulemba mwanangu. Tunaweka tunajua.
Hakuna kulefti mzee.
Hakuna kulemba mwanangu.
Hakuna kulefti. Timu maubingwa.
Timu maubingwa.
Timu maubingwa Black Star. Timu maubingwa. Ndio umesikia kuna Sako, kuna Mayele, kuna Kibu. Oya wote tupo, wote tupo. Heno Kinonga hapa, Heno Kinonga Karame. Oya hapa, hapa hivi.
Heno Kinonga.
Heno Kinonga, Heno Kinonga, timu katili.
Unatuliza timu, unaanzisha mashambulizi.
Yani mdo, pila biliani, pila chini. Gusa moja, piga ushindi. Mpaka pote yani.
Zimejiandikisha kushiriki mashindano ya Ndondo Cup 2022, na hili ni shangwe ambalo tunalisikia, wanasema wao wataondoka na kila kitu ambacho kinapatikana kwenye mashindano ya Ndondo Cup. Mimi nisema kutoka pande hizi za Nzuguni, mimi ni James Buluma na hii ni Sematv. Endelea kufuatilia vipindi vyetu, lakini pia endelea kusubscribe ili uweze kupata zile taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa tumekuwekea kila siku.